Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na upendo wake na neema zake na fadhila zake na upendo wake alitutumia mitume akitaka kutuongoza katika njia sahihi, akatuletea dini iliyokuwa dini anayoridhia, dini ambayo ni dini ya Kiislamu. Waman inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini anayekubali na kuipokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu, na atakayechagua mfumo au dini ambayo siyo dini ya Uislamu hatokubaliwa, huwa fil akhirati min al-khasirina, na siku ya kiyama atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Pamoja yote haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mitume ili waje kutuongoza njia anayoridhia, lakini pia akaita vitabu ambavyo vimekuja kumuongoza mwanadamu atoke katika ghadhabu au katika viza na aende katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria yake na upendo wake na rehema zake. Na sisi katika kama ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ametumia kitabu ambacho ni bora, kimekuja kupitia kinywa tahara cha mtume bora sallallahu alaihi wasallama, naye ni Muhammad alaihi salatu wassalam. Kitabu hichi ndugu zangu Waislamu kimekuja kikiwa kimeanza na Fatihatul Kitab, Al-Fatiha au Suratul Hamd, kama ufunguzi, password ya kuingia katika kitabu. Lakini cha kushangaza ni kwamba kitabu hichi ni kitabu chenye kujiamini sana. Tukiingia katika ukurasa wa pili moja kwa moja tunakuta kwamba kitabu hichi kinajisifu na kwamba hakina shaka ndani yake. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qala Allahu Ta'ala Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Alif Lam Mim, hicho ni kitabu ambacho, kile ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, hakina shaka ndani yake, hakina shaka ndani yake. Nimerudia mara tatu kutaka ufahamu kwamba unasoma kitabu cha aina gani. Ni kitabu ambacho hakina shaka katika herufi zake, katika muongozo wake, katika aya zake, katika kubainisha, katika ilmu iliyo ndani yake, katika kila herufi ambayo ipo katika kitabu hichi. Dhalika alkitabu, kitabu hichi kuanzia Al-Fatiha mpaka Surat An-Nas, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hii aya hii mpendwa mtazamaji, ni aya muhimu kabisa kila Muislamu aizingatie. Baadhi almustashriqina, watu ambao sio Waislamu, walipotaka kuingia katika Qur'ani kwa nia ya kutaka kuikosoa na kufanya kwamba hii Qur'ani ambayo inaijisifu na kusema kwamba haina shaka ndani yake, sisi tutatoa shaka, tutaifanya iwe na shaka. Ndugu zangu Waislamu, walipokuja kuingia na kuisoma Qur'ani wakiwa wanafanya challenge, wakishindana na la raiba fihi, hakuna shaka ndani yangu, hakina shaka hichi kitabu. Wametaka kukosoa hichi kipande tu katika aya, wakasema tutatafuta, wakafanya utafiti wa hali ya juu wa miaka, lakini wengi wao, asilimia kubwa ya wao, walipokuja kufanya utafiti ili wakosoe la raiba fihi, iliwapelekea wao kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakaikubali Qur'ani.
Qur'ani yenyewe ikawathibitishia kwamba la raiba fihi, haina shaka, na wameshindwa katika mashindano hayo hadi Qur'ani yenyewe ikawasilimisha, bal nathubutu kusema kwamba la raiba fihi ikawasilimisha, kwa sababu waliingia kutaka kukosoa kwamba kitabu hichi kina shaka kwa mitazamo yao, lakini pia ikathibitisha Qur'ani ikiwa imeinua kichwa chake juu kwamba kweli la raiba fihi, haina shaka ndani yake. Na wewe Muislamu unapitia vile vile aya hii baada al-Fatiha, unasoma Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Unapitia, sio kama hausomi, unasoma. Lakini je, umewahi kutafakari kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tanabahi, atuamshe, atuzindue na tuelewe na tutambue ni kitabu gani ambacho tunakisoma? Aya hii la raiba fihi ingeweza kuja katika ukurasa wa 80, ukurasa wa 200 na ukurasa wa 500, aya ya 600 na. Lakini kwa nini ameanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu chake baada al-Fatiha na kwambia wewe unayesoma, ewe muumini, ewe Muislamu, unasoma kitabu ambacho hakina shaka. Unasoma kitabu cha aina gani? Ni kitabu ambacho hakina shaka kwamba kitatatua matatizo yako ya maisha yote, kwa sababu ukiamini kwa yakini bila kuwa na shaka au na wasiwasi katika imani yako ya kwamba kitabu hichi hakina shaka, basi Allah mtukufu ndani ya kitabu hichi hichi anakuambia ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha lolote au chochote ambacho kitakufaa wewe katika maisha yako ya duniani na kesho akhira, isipokuwa tumekitaja, umekijua au haujakijua, lakini kipo katika kitabu hichi. Ndio maana ndugu yangu Muislamu, unapofungua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uweke katika akili yako, fikra zako, moyo wako ya kwamba unasoma kwanza kitabu cha nani? Kitabu cha Muumba Jalla Jalaluhu. Kimesomwa na nani? Kimeteremshwa na nani? Ili upate kujua ni kitabu kwanza cha aina gani. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyekuumba, aliyekutengeneza wewe. Ameteremsha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malaika ambaye ni mwaminifu. Allah anasema nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirina, ameiteremsha roho muaminifu ambaye ni Jibril ndani ya moyo wako ili uwe miongoni mwa waonyaji, minal mundhirina. Kwa hivyo kwanza kabisa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mtukufu anamsifu ndani ya la raiba fihi Jibril, akimwita arruhul amin, muaminifu. Ina maana yale ambayo yameteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yale yale yamemfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo yale yale ambayo hayana shaka yamekufikia wewe. Dhalika alkitabu la raiba fihi alqawiyul amin, katika aya nyingine mwenye nguvu, muaminifu, mwenye nguvu ambaye ni Jibril alayhi salam. Sasa ikiwa athari za la raiba fihi kwa wengine ambao sio Waislamu, ilitakiwa athari hii ionekane zaidi kwako. Kwa nini ujikute unasoma Qur'ani, unahitimu msahafu baada ya msahafu, lakini bado una matatizo, bado hayajatengemaa maisha yako kama vile unapenda yawe, kwa sababu bado haujajipanga vizuri na kitabu unachokisoma. Na ukisome kama vile kweli kweli toka moyoni na kubali kwa dhati ya kwamba kitabu hichi ninachokisoma hakina shaka.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika la raiba fi, ndani ya kitabu ambacho hakina shaka. Na mimi nitarudia mara nyingi katika kipindi hichi la raiba fi, ili upate kujua thamani na uzito wake, na kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha katika ukurasa wa Qur'ani wa pili akituambia kitabu hicho hakina shaka. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Taha, hatuja kuteremsha Qur'ani ili usumbuke, ili uteseke, ili ubabaike. Qur'ani imekuja kama manhaju saada, ni kitabu na mwongozo wa furaha ya daima. Kwa nini unasoma Qur'ani? Qur'ani ambaye anakuambia hauna kitabu hicho ili usumbuke, hauna kitabu hicho ili utabike, ili utafashike. Unacho kitabu cha kuletea furaha. Wabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Na kwa kitabu hichi na Qur'ani wafurahi ni bora kuliko mirundo ya duniani ambayo mnayokusanya. Dhalika alkitabu la raiba fi, hakina shaka ya kwamba kitakuongoza, lakini sharti ni hudan lilmuttaqin, ujipambe na uchamungu. Allah mtukufu ambia dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqina, ni mwongozo kwa wale ambao watakamcha. Ukifikia katika hali ya uchamungu, basi bila shaka manhaju saada itakuletea furaha, manhaju saada itatoa madhiki yako, kwa sababu Allah mtukufu anatuambia katika Qur'ani tukufu, inna hadha alqur'ana, Qur'ani hii, inna, hakika Qur'ani hii, yahdi lillati hiya aqwa, inaongoza katika yaliyokuwa sawa sawa, yaliyodhibitika, yapo katika msitari. Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira, na inawabashiria waumini ambao wanatenda mema kwamba watapata ujira uliokuwa mkubwa. Sharti ili Qur'ani unufaike nayo na upate faida kupitia Qur'ani, lazima kwanza la raiba fi iwe imekita katika moyo wako. Sasa kwa nini unajiongoza katika, unaisoma Qur'ani afwan, lakini bado upo katika hali ya dhiki? Kwa sababu kuna aina nyingi za kuihama Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anahadithia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mashtaka yake, akishtakia umma kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Asema, qala ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, e Mola wangu, watu wangu wameihama hii Qur'ani. Na kuihama huenda kwa unaisoma kwa kuimba tu, sio mwongozo, sio hudan lilmuttaqina, sio mwongozo kwako. Unasoma aya ambazo zinakugusa moja kwa moja wewe na madhambi unayotenda usiku na mchana. Ukimaliza tu kufunga msahafu, jambo la kwanza unalifanya ni hilo dhambi ambalo umelisoma katika la raiba fihi. Hutopata faida na Qur'ani ukiwa unasoma kwa kuimba, umeipa mgongo kwa namna yako. Ukiuliza unasoma, utasema naam, naisoma Qur'ani. Swali la pili, je, unatekeleza amri za Qur'ani katika maisha yako? Utasema unajua maisha ya leo, biashara sijui imeharibika, kwa hivyo lazima nitapeli, lazima nidanganye. Ukwapi wewe na utekelezaji wa Qur'ani ili ionekane kama ni nuru katika maisha yako yenye kuongoza, kama ni hudan, ni mwongozo kwako wewe. Na ndio maana unaendelea na dhiki.
Nimesema kwamba kuihama Qur'ani sio sharti uihame uiache kabisa kabatini. Hiyo ni moja au ni aina mojawapo katika kuihama Qur'ani, ni kwamba watu hawaisomi, wameacha katika marafu ya makabati au katika nyumba zao, au wameiacha ya khitma wa mashabaha dhalik, au wanaisoma Ramadhani mpaka Ramadhani. Wa hadha min al-akhta al-jasima, yani katika makosa makubwa kabisa. Ndio maana unajikuta unasoma Qur'ani lakini bado una dhiki. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yenyewe amekugusa wewe pale aliposema jalla jalaluhu, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Anasema na atakeupa mgongo ukumbusho wetu ambao hauna shaka, la raiba fihi, basi bila shaka huyo aliachana na kitabu saada, manhaju saada, kitabu cha furaha, basi atapata dhiki pahala pa saada. Atauliza tena, atafufuliwa siku ya kiyama hali akiwa ni kipofu. Atashangazwa na hilo, atasema Rabbi, nilikuwa naona duniani, macho yangu yalikuwa 6 by 6, naona kila kitu, mbona leo nimefufuliwa hali ya kuwa ni kipofu? Ataambiwa ndivyo hivyo hivyo, atatka ayatuna, kilikuja kitabu cha la raiba fihi, hakina shaka kwamba kitakupa furaha. Fanasita, ukajifungia, ukakifungia macho, ukajifanya usikii, ukajifanya umesahau. Wakadhalika alyawma tunsa, na leo unasahuliwa, na leo hii unasahauliwa kama ulivyojisahulisha na ukasahau aya ambazo ulikuwa zinakufikia usiku na mchana. Na hivi ndivyo hakadha yanbaghi lana an nataamala wa natafaala maa kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam waliishi namna gani na Qur'ani? Waliishi kwa mfumo ambao wanateremkiwa na aya 10, hawazihami hizo aya 10 hadi kwanza hizi 10 za mwanzo hizi wazifahamu, wazisome, wazielewe, wajue ahkamu zake, alafu waanze kutekeleza amri zake na wakatazike na makatazo yake. Baada ya hapo ndio wanahama kwenda katika aya 10 zifuatazo. Wewe unapitia aya hata 80 lak, lakini bado hazina athari katika maisha yako, kwa sababu umezisoma kwa kusoma tu. Leo hauwezi kumdanganya mtu ukasema mimi leo naona vigumu sana kuifahamu Qur'ani. Una simu ya mkononi. Swali la pili, je, Qur'ani ipo katika simu yako ya mkononi au hamna? Qur'ani unayo application za Qur'ani za lugha unayozungumza? Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Utakuta una miziki ya kila aina, applications za kila aina, games, michezo ya kila aina. Lakini aibu kubwa ni kwamba application moja Qur'ani inayokutafsiria aya baada ya aya ili ufahamu ujumbe wa Mwenyezi Mungu, anakutaka ufanye nini, anakukataza nini, hautaki. Vipi unataka la raiba fihi ikunufaishe? Vipi unataka Qur'ani iwe nuru katika maisha yako? Ndio maana tunapata dhiki katika maisha pamoja na kuwa tunayo Qur'ani, kwa sababu tuna shaka na yale ambayo tunayasoma ndani ya Qur'ani. Nitakupeni mfano. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim kaifa taamalu ma aqsari sura. Vipi masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallama waliishi na sura moja katika sura fupi kabisa, Surat wal Asri. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim walipokuwa wanapitia aya, kwa mfano Surat Al-Asri. Subhanallah, walikuwa wanaisoma kwa mfumo huu, wal asri innal insana lafi khusri, na hapa kwa enzi au kwa wakati wal asiri hasabi tafsir, hakika mwanadamu yupo hasarani. Linashtua hili, mwanadamu nawe ni mwanadamu. Hakika Allah akwambia hakika mwanadamu yupo hasarani. Sawa? Masahaba wakajua hasara ipo kwa sababu tunasoma kitabu ambacho la raiba fihi, hakina shaka. Kwa hivyo hasara ipo la mahala, kwa sababu tunasoma kitabu ambacho hakina shaka, hasara ipo tu. Innal insana la fi khusri, wakajua hasara ipo. Illa alladhina amanu fa amana as-sahaba, kuna wale ambao wataepukwa na hiyo hasara. Ni nani hao? Illa alladhina amanu, wale isipokuwa wale walioamini. Fa amana as-sahaba, moja kwa moja, ili wapate kuepukana na hasara iliyotajwa na la raiba fi, wakaamini, wakataka kujua mfumo ambao Qur'an unatutaka sisi tuufate ili tuwe amanu, tuamini kama inavyotaka la raiba fihi. Wakaisoma imani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laysa al-imanu bitamanni, imani sio kutamani tamani, inma ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, ni kile ambacho kimekita imani. Ukitaka kujua ukweli wa imani, usiseme ni mimi imani muumini. Imani ina dalili zake, imani ina alama zake kwa mujibu wa la raiba fihi. Imani sio kutamka tamka, lakini imani ni kile ambacho kimekita katika moyo wa mtu anayedai kwamba yeye ni muumini, lakini pia imani hiyo ikatafsiriwa kwa vitendo vyenye kuonekana. Unamwona anasali, anafunga, mwema na wazazi, mwema na mke wake, mwema na mume wake, mwema na jamii, mwema na mnyama, mwema na mti na mtu. Utamkuta huyo kile ambacho kipo katika moyo wake kinaonekana katika maisha yake. Huyo ndiyo muumini. Illa alladhina amanu fa amana sahaba, masahaba wakaamini pale pale, wakaijua kwamba imani ni nini. Kullun amana billah, ndani ya la raiba fi, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhiri khairi wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kuna imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, uwepo wake na kwamba ni muumba mwenye uwezo, na kuamini malaika Jibrila wa Israfila wa ghairuhum kathir, wa kutubihi, na vitabu Taurati, Zaburi, Suhufi Musa na Al-Quran Karim na vinginevyo, wa Zabur, wa rusulihi, na mitume. Waamini na kila nguzo katika nguzo sita za imani masahaba wakaamini ipasavyo, wakaisoma nguzo nguzo, vipi niweze kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwamini kama inavyotakiwa. Vipi niamini uwepo malaika, wakaamini kama inavyotakiwa. Vipi niamini uwepo wa vitabu, wakaviamini kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi niamini mitume, wakasoma visa vya mitume kupitia la raiba fihi. Wakasoma kuhusu kisa cha Nabiullahi Musa, Nabiullahi Isa, Yusuf, Yusha, Idrisa, Alyasa, na wote hao wakajua vipi waweze kutarjim, kutafsiri visa vyao kama ni vitendo katika maisha yao. Nabiullah Yusuf alikuwa waziri mwaminifu, waziri akawa mwaminifu. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana sadiqul amin, mkweli mwaminifu, akawa kweli na waaminifu. Wa bil yawmil akhiri, wakaamini siku ya mwisho kama inavyotakiwa kuamini katika uhalisia wake, kama inavyotakiwa tuamini, wakaamini hivyo. Wa bil qadri khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Lakini pia wakaamini kuhusu yaliyoandikwa, takdiri za Mwenyezi Mungu na kadari zake, Kheri yake na shari yake min Allah ta'ala, yote hayo yameandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana takupa mfano tu mpendwa mtazamaji, vipi masahaba waliishi. Nimekupa mfano na kusudia vipi masahaba waliishi na la raiba fihi. Fa amana sahaba illa alladhina amanu fa amana sahaba wa amilu salihat, wakatenda matendo mema, wakawa wanashindana, yatanafasuna, yastabiquna, yatasabaquna wa yusari'una fil khairat, wakawa wanashindana katika mema, wanakimbilia mema na wanajitahidi kila mmoja awe bora kuliko mwenzake, mpaka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu baada ya kufariki Aba Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa arda anhu, nasema amin, anasema at'abta man khalfaka ya Aba Bakr, umewachosha wanaokuja baada yako ya Aba Bakr. Kwa sababu gani? Hakuacha mlango kati ya milango au miongoni mwa milango ya khairi isipokuwa aliuendea Aba Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala, hakuacha. Sasa waliokuja baadaye kwa sababu tufanye nini baada ya kuwa Aba Bakr ameshafanya kila kitu? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innal mu'mina la yashba'u min al-'amal as-salih hatta yakuna muntahahu al-janna. Muumini hatosheki, hashibi na matendo mema mpaka ahakikishe kwamba mwisho wake ni kuingia peponi. Tukutamaliza hili anafanya hili, hajamaliza hili anafikiria what is next, nitafanya nini baada ya hili. Hivi ndivyo anaishi muumini na matendo mema, hatosheki. Waamilu salihat watawasau bilhaqi, wakahusiana katika haki. Watawasau bisabri, wakanasihiana wakahusiana subra katika masuala ya kuhusiana katika haki. Ilikuwa ni vigumu kabisa ukute katika jamii ambayo wameishi masahaba isipokuwa wale ambao wanakumbushana fanya kadha, toa sadaka, swala. Yani ilikuwa vigumu sana kumpata mtu ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu jiharan. Vigumu kumpata mtu ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu dhahir shahir. Kwa sababu gani? Wanajua watawasau bilhaqi, wanahusiana, huyu kila mmoja ni kioo cha mwenzake, akimwona kateleza tu, tawasau bilhaqi. Wakaanza kuishi kwa mfumo huu masahaba katika tawasi bilhaq, kunasihana, kuhusiana katika mema, watawasau bisabr. Lakini pia wakaanza masahaba kuhusiana swala zima la subra. Tajiri anamsubirisha alikuwa hana, yani katika hali ya msiba mbalimbali, kwa sababu subra zipo aina tatu: subra ndani ya taa, subra mbali ya maasiya, na subra ala nawaibi almihan. Subra ya kwanza kusubiri ndani ya taa. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu kana amruhu furuta. Allah mtukufu anakuambia isubirishe nafsi yako. Huyu anayeambiwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isubirishe ewe Muhammad nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, wala macho yako yasiwafuate wengine ambao unataka mapambo ya dunia, wala usiwatii wale ambao tumezighaflisha nyoyo zao na kutaja. Kwa hivyo Mtume anaambiwa haya, aisubirishe nafsi yake na marafiki wema, masahaba wema, wale ambao wanataraji rehma za Allah usiku na mchana, wanamzingatia Allah katika kila neno, kila kitendo. Hao ndio watakaofanikiwa. Masahaba wakahusiana katika masuala ya subra. Kwa hivyo wakaishi na sura fupi kama Suratul Asr kwa mfumo huu. Mpendwa mtazamaji, mimi na wewe leo vipi tunaishi na Surat Al-Asr? Nikupeni mfano tu ili tuone uhalisia wetu sisi au uhalisia wa baadhi yetu.
Siwezi kutuhumu wote jamani, wapo watu wa kheri. Allah jalie mimi na wewe miongoni mwao, sema amin. Allah mtukufu ametutaka katika la raiba fi ndani ya Qur'an ya kusudia tuwe wenye kumuomba dua, lakini pia tuwe wenye kumuomba dua wakati tunamuomba tunamfanyia dhana iliyokuwa njema, dhana nzuri, kupitia dhalika alkitabu la raiba fi. Ina maana chochote kile ambacho kipo ndani yake hakina shaka, hudan lilmuttaqina. Narudia tena, Allah mtukufu ametutaka katika Qur'ani tunapomuomba dua pale aliposema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni, kamilisha, qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Pindi watapokuuliza ewe Muhammad kuhusu mimi Allah, waambie nipo karibu nao, najibu naitikia dua ya yule anayeniomba. Falyastajibu li, sasa waniitikie, waliyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshuduna, ili wapate kuongozwa, kuongoka, wapate rashad, wapate njia ile siratullah almustaqim, njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Kwa mfumo huu ndio Qur'an inatakiwa tuishi. Sasa inashangaza sana tukute baadhi yetu kwamba Qur'ani yenyewe mwanzo kabisa, kumbuka, inatuambia dhalika alkitabu la raiba fi, haina shaka. Tukija tukileta la raiba fi katika aya kama hii, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, haina shaka. Kwa nini unaomba dua? Wakati unaiomba hiyo dua unatia labda au mimi nani wa kujibiwa dua? Na je, Mwenyezi Mungu wakati mimi naomba anasikia mimi, aache wengine? Wakati unasoma katika Qur'ani anakuambia fa inni qarib, nipo karibu. Hajasema yupo karibu na nani, yupo karibu na kila mtu. Wa huwa fil ardi ilah, katika mbingu, katika ardhi yeye mwenyewe ni muumba na Mola anaendesha mambo. La ta'khudhuhu sinatu wala hasinzii ili asisikie dua yako. Sasa wewe wakati unaomba dua unaingia shaka. Yeye mwenyewe katika hadithu qudsi anatuambia jalla jalaluhu, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo sambamba na dhanna anaonifanyia mja wangu, falyadhunna abdi bi ma yasha, basi mja wangu andhanie atakavyo. Akindhania kheri basi kheri ni ya kwake, akindhania vibaya fala yalumanna illa nafsa, sijakalaumu isipokuwa nafsi yake. Sasa wakati unaomba dua, dua ambayo msikilizaji ni Allah, unayemuomba ni muumba jalla jalaluhu, haumuombe tajiri ili akufukuze, au kuna mlango umeingia, au kuna mlango umegonga labda ufunguliwi. Milango iwazi 24/7, masaa 24 kila siku. Huyo ndio unayemuomba. Je, huyo unayemuomba umemfanya kuwa karibu kama anavyokuambia yeye, na kwamba wakati unamuomba anakusikiliza wewe, naam wewe, anakuona wewe, na anazijua haja zako hata kabla haujazitamka. Anajua unataka nini kabla haujataka. Inakutosha wakati unaomba dua upate thawabu za kuomba dua hata kama hujajibiwa. Dua yenyewe ni ibada, inakupatia thawabu. Ad-dua huwa al-ibada wad-dua silahu al-mu'min, dua ni silaha ya muumini. Yote haya yanakuonyesha wazi, mpendo mtazamaji, ya kwamba unapoomba dua lazima kwanza uzingatie kwanza nani unamuomba, na hakuna hasara, hakuna hasara. Sharti ujiweke katika frame, ya kwamba mimi ninayemuomba ni nani na kwamba anasikiliza sasa hivi na ananiona na anajua haja zangu hata kabla sijamuomba. Kwa sababu ukiwa unaibeba la raiba fihi katika kila taamulu kama kitabillahi taala, katika kuamiliana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka wewe utaona utamu wa Qur'ani, utaiishi Qur'ani, utapumua Qur'ani, utaipenda Qur'ani, na Qur'ani itakubalisha mapenzi kwa mapenzi. Naam, lazima turudie la raiba fi kwanza ili tujipange vizuri na Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi, kwa nini natoa hadithi na ili kukutaka mpendwa mtazamaji ufahamu uzito wa kitabu hichi. Kwa nini nisome Qur'ani na nitie hadithi na nimezungumzia hadithi? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi: taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni mambo mawili, kama mtashikamana nayo hamtopotea kamwe. Kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, wa sunnati, na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alati la ghubara alaiha wala hawalaiha wala fiha, ni kitabu ambacho au zile hadithi samahani ambazo ni sahihi, hazina vumbi wala shaka katika usahihi wake. Lan tadillu ba'di abada, mkishikamana mawili haya, Qur'ani kama ilivyotakiwa ushikamane nayo na hadithi ya Mtume Muhammad au hadithi za Mtume kwa ujumla zilizokuwa sahihi zimethibiti kwake kama anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kabla yake, uzielewe, uzifahamu na zionekane katika maisha yako, basi bila shaka utaishi katika neema na rehma kubwa iliyoje, mpendwa mtazamaji. Katika hadithi, tukizungumzia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi moja muhimu sana kuitaja katika kipindi chetu, hadithi ambayo kama ukiizingatia basi bila shaka utaishi katika raha. Raha hii itakuletea Qur'ani, kama vile utapata ufahamu wa Qur'ani kupitia hadithi ambayo nitaisoma sasa hivi. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamwambia Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anamwambia ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe mvulana, tusahau tunazungumzia la raiba fihi, haya mawili yote haya, kitabu cha Allah na sunna Mtume ambavyo havina shaka ndani yake, hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja katika hadithi anasema nimepewa kitabu na cha mfano wake. Ina maana haya mawili yanaenda sambamba, Qur'ani yanatafsiriwa na Qur'ani na vitendo na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe mvulana, ewe kijana, na kufundisha maneno, na kufundisha na kuelimisha. Nisikilize kwa makini. Kabla sijaendelea na hadithi, mpendwa mtazamaji, lazima kwanza tuelewe mwalimu ni nani. Usikae unasoma hadithi za Mtume kama mhadithiwa na mtu wa kawaida. Hapana, kalla wa hasha. Lazima kwanza umjue mwalimu. Inni uallimuka kalimat, anayefundisha ni nani? Mwalimu kwanza ni nani? Ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Huyu ni mtume, ndio mwalimu. Huyu mwalimu amefundishwa na nani? Allamahu shadidul quwa, amefundishwa na mwenye nguvu Jibril alayhi salam. Huyo ndio mwalimu wako.
Usiyapitishe maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi hivi, inni ualimuka kalima. La, kwanza mjue mwalimu. Katika mashughuli ya kawaida wewe, anakuja mwalimu mmoja mpole mpole, akiingia kama katoka. Lakini kuna mwalimu ukijua kama una kipindi chake, unasema bismillahir rahmanir rahim, sasa hivi atakuja mwalimu fulani. Naam. Sasa itakuwaje huyo mwalimu? Siseme umuogope Mtume, jua kadari yake, heshima zake huyu kiumbe ambaye ametunukiwa na kusifiwa na kupewa cheo na Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Sasa huyu ndio mwalimu, inni uallimuka kalimati, na kufunza na kufundisha maneno ewe Ibn Abbas, na mafunzo hayo ni ya kwako wewe. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Vipi utaweza kumuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba kukingwa mbali na shari na balaa. Sasa vipi utakuwa katika kutotia shaka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananihifadhi? Ili uhakikishe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhifadhi, lazima wewe ukiona kitabu ambacho la raiba fi, ni makatazo gani ambayo Mwenyezi Mungu amenikataza, epukana nayo. Ni amri zipi ambazo Mwenyezi Mungu ameniamrisha nizitekeleze moja baada nyingine kwa kadri nitakavyoweza. Ukihifadhi amri za Allah, hudud Allah, tilka hududullah fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, msiivuke. Kama vile unakataza kuvuka nchi kwenda nchi ya pili bila pasipoti, na wewe unakatazwa kuzivuka amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekataza. Sasa kuhifadhiwa, kumuhifadhi wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuhifadhi amri zake, kutekeleza amri zake, kukimbia makatazo yake, ukiwa unakumbuka la raiba fihi, kwamba anayenifundisha ni mwalimu bora. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta yupo sambamba nawe, yupo nawe saa zote 24/7. Idha sa'alta fas'alillaha, pindi utapofikiria tu kuomba, usiende kulia wala kushoto, kwanza mzingatie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tawfiqi illa billah, hakuna tawfiki inayokufikia wewe isipokuwa Mwenyezi Mungu ametaka iwe hivyo ilivyo. Allah ameandikia hii ikufanikishe, ikufikie hiyo tawfiki. Tajidhu tujahak, kama alivyosema Qur'ani, huda lilmuttaqina. Vile vile tawfiki inakuja kwa wacha Mungu. Wama tawfiqi illa billah walmuwaffiq huwa Allah, na anayewafikisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah amman yujibu almutarra idha da'ah wa yakshifu as-su. Pale unapofikwa pale janga, afa, maradhi, matatizo, mashakil, kwanza kabisa mzingatie Allah yuko wapi. Allah ananitaka niishi vipi na msiba huu kwanza, na umzingatie kwanza hata katika kuinua kichwa chako juu hivi, ukifanyi isipokuwa kwa taufiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Allah kuwafikishe. Idha sa'alta fas'alillah, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuomba kwako mwingine ambaye sio yeye. Is'alillah faqattu, muombe Mwenyezi Mungu peke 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 yake kwanza, awalan wa akhiran. Yaliyobaki yote ni sababu. Ikiwa ni tajiri atakaye kutunukia zawadi, atakaye kulipia madeni, ni taufiki ya Allah imemuongoza huyu aje kusaidia. Ni Allah, Allah, Allah. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, na pindi ukitaka msaada utafute kwa Allah. Wewe kila siku unasema mara 17 katika sala za faradhi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tu ndiye tunayekuabudia na wewe tu ndiyo tunatafuta msaada kutoka kwako. Itakuwa maajab baada ya sala tano kila siku mara 17 kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu utokee muongo mara tu ukitoka katika sala unaanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu na wachawi na wanga na wengineo. Aibu kubwa iliyoje, utamdanganya Mwenyezi Mungu wewe. Wa idha sta'anta fasta'in billah, pindi ukifikiria kutafuta msaada utafute kwa Allah kwanza. Allah wa'lam hii ndio muhimu, anna al-ummata law ijtama'at, jua ya kwamba tambua na ujue umma mzima, umma wa majini, umma wa watu na wanyama na wote wakikusanyika ili watake kukunufaisha na chochote, ala an yanfa'uka bi shay'in, ili wakunufaishe na lolote au na chochote, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawatakufaa isipokuwa kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe kikunufaishe. Usiwe na shaka na hili, la tartab, usitie shaka hata vumbi vumbi ndogo za shaka kwamba wakikusanyika watu wote wafanye mikutano, wasafiri mashariki na magharibi ili watake kukunufaisha wewe, lam yanfa'u, hawatokufaa isipokuwa kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kikunufaishe. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, na hata kama watakusanyika ili wapate kudhuru kwa chochote au lolote, lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, isipokuwa kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia kikudhuru. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zilishainuliwa na kurasa au makaratasi yalisha, suhuf, vitabu, madaftari yalishakauka. Ina maana takdiri za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilishaandikwa, yanayokupata ndio hayo uliyoandikia wewe. Ndio maana dua unapoiomba, namalizia, dua unapoiomba usitie shaka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuitikia, kwa sababu shaka yako inaifanya dua yako hiyo wewe unaushusha ule uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao alionao wewe, uwezo wako unabaki pale pale. Wewe la tataamal maa Allah Subhanahu wa Ta'ala bitariqa almuthla, hauamiliani na Mwenyezi Mungu Subhanahu kama anavyopaswa kuamiliwa. Unapoomba dua usitake ile dua ijibiwe kama unavyotaka wewe, kama ulivyoishona hii kanzu kulia kushoto hapa hivi. Hapana, dua anaijibu Mwenyezi Mungu anavyoona wewe una maslahi nayo, anavyotaka yeye. Na kama nilivyosema, hakuna hasara kwenye dua. Unapoomba dua ima ujibiwe au uepushwe, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au uepushwe na shari ambayo ilikuwa linakuijia kwa sababu ya dua yako likakuepuka, au utakuja kuonja utamu wake, kupata utamu wa dua yako siku ya Kiyama. Na dua peke yake ni ibada, unakuwa mpata thawabu za ibada ya dua kwanza kabla hata kujibiwa au kuona athari za dua. Jambo lingine, hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitake ile hifadhi iwe kama unavyoiomba wewe. Au hifadhi ya Mwenyezi Mungu ni ilmun ghaibi, ni elimu iliyofichika ndugu yangu. Kwa usije ukataka kuona kwamba mimi ninataka nihifadhiwe hivi na hivi. Takupa mfano mzuri namalizia. Umesali sala alfajiri jamaa, sawa, msikitini pamoja na Waislamu msikitini, ilitakiwa siku hiyo upate hifadhi ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema katika hadithi, man salla alfajra fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah. Sawa, atakayesali na Waislamu wa jamaa msikitini sala alfajiri, basi yupo katika dhimma, katika hifadhi na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, umesali alfajiri, sawa. Haya, umetoka na gari yako unakwenda, unakwenda, mara ukagongwa nyuma, ghafla treni inapita mbele yako. Sijui umeipata hii picha hii. Ulikuwa unakwenda na treni kumalize.
Ukagongwa nyuma, wewe kuona hivi ukafyonza, nimegongwa mimi. Ukigeuza macho yako, alhamdulillah. Umeona hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Umefyonza, umekataa kugongwa, kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anakuokoa na balaa kubwa kuliko kugongwa. Umegongwa ili uipate hifadhi ya Mwenyezi Mungu kwa mfumo ambao anautaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yote haya yana maana moja, mpendwa mtazamaji, ya kwamba tukiishi na Qur'ani ala asas annahu la raiba fihi, hata yule ambaye anajaaliwa watoto wa aina fulani, wa kike watupu, wa kiume watupu, au akapewa akachanganyiwa watoto wa kike na wa kiume, yote haya yapo katika kitabu ambacho la raiba fihi. Allah sema lillahi mulku samawati wal ard, ni ufalme wake wa mbingu saba na ardhi. Yahabu liman yasha, humpa amtakaye, humtunukia amtakaye, humzawadia amtakaye. Yahabu liman yashau inatha, anawapa awatakaye watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na anampa amtakaye watoto wa kiume. Wayajalu ayuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au anamchanganyia wa kike na wa kiume. Wayajalu man yashau aqima, na anamfanya amtakaye kuwa tasa. Innahu alimun qadir, yani mwenye kujua jalla jalaluhu kupitia la raiba fihi, anajua kile ambacho kinakufaa wewe upate watoto wa kike watupu, upate watoto wa kiume watupu, uchanganyiwe wa kike na wa kiume, upate mtoto wa kiume mmoja 6 7 8 10 wa kike, upate mtoto wa kike mmoja 6 7 10 wa kiume. Yote haya ni alim, anajua wewe inakufaa nini. Kama itakufaa uwe tasa vile vile anajua jalla jalalu. Haukatazi kuomba dua ya kwamba upate kizazi, lakini wajalu man yashau aqima, lakini mtoto huyo usimtafute kwa vumba na udi, utakuja kujuta siku fulani kumzaa huyo mtoto. Usimtafute mtoto kwa uchawi, utakuja kujuta kumzaa huyo mtoto, kwa sababu njia ya kumtafuta huyo mtoto sio sahihi, na Allah atakuadhibu kupitia mtoto wako huyo huyo uliomleta kwa njia hiyo. Kwa hivyo ukiishi na Qur'ani utakuta ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote katika kitabu ambacho la raiba fihi, isipokuwa kimetajwa ndani yake. Isome Qur'ani, zingatia la raiba fihi, haina shaka. Kwa nini haina shaka? Imekuja katika kurasa wa pili kabla sijaenda katika nyingine, utagundua ya kwamba zile shaka shaka ambazo ninazo mimi hazina nafasi katika Qur'ani, na kwamba Qur'ani hii inajisifu ya kwamba kila aya, kila herufi, kila ilmu, kila fiqh, kila jambo kuanzia Al-Fatiha mpaka Nasi ni kitabu ambacho hakina shaka ya kwamba kitakuongoza pema, kitakufurahisha, kitaondosha maradhi yako, kitaondosha majanga yako, kitakuweka pazuri, kitakuacha na furaha hata kama upo katika hali ndogo, hali duni ya namna gani. Ndugu zangu Waislamu, naomba tuwe tumefahamu angalau kidogo au japo kidogo vipi Qur'an takiwa tuishi nayo kama walivyoishi nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namalizia Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha alipoulizwa kuhusu mfumo wa maisha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa kana khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam, vipi yalikuwa au zilikuwa vipi zilikuwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wardaha akajibu na kusema kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni Qur'ani. Ana tafsiri aya baada ya aya katika maisha yake, ikionekana Qur'ani inatembea katika ardhi, ilikuwa ni Qur'ani ambayo inatembea katika ardhi. Yani ukimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita hiyo Qur'ani, akirudi Qur'ani, akizungumza Qur'ani, akisali Qur'ani, Qur'anan, Qur'ani ambayo imetafsiriwa kwa vitendo vyenye kuonekana, kwa sababu alikuwa anajua nikiishi na Qur'ani nikaiamini bila kuwa na shaka au vumbi vumbi la shaka, la shaka taishi maisha mema. Na haya ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibahatika kuyapata maisha mema hapa duniani na kesho Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anatarajiwa kuwa ni mtu ambaye atakayefungua milango ya pepo wa mwanzo kabisa. Hii ndio Qur'ani, tuienzi, tuiheshimu na tuishi nayo ala asas dhalika alkitabu, soma tena, la raiba fi dhalika alkitabu la raiba fi, hichi ni kitabu ambacho kina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqina, ni mwongozo kwa wenye kuzingatia, ni mwongozo kwa wacha Mungu, kuwa katika wacha Mungu. Hadi tutapokutana katika vipindi vingine, na kuacheni katika amani za Mola na rahma zake. Tuzingatie Qur'ani sana sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na mkono kwa mkono hadi peponi.
Nijuze, kivuli cha amani.